Hapa pana hadithi, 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 hadithi njoo. Tamu.
Haya, tena ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwenye kilinge chetu chini ya huu mkungu mkubwa hapa kwa Mfugambwa. Leo nina kisa cha Bongo Movie mmoja mwanaume. Sasa nilivyowatangazia kwamba wiki hii nitakuwa na kisa cha Bongo Movie mwanaume, basi watu wamerudi. Watu wanapenda umbea wa mabongo movie wa watu maarufu, but kijiwe nakwambia kimejaa. Wa kwa mkata kimeo wako hapa, wale wa uzuri darajani na wenye nimewaona hapa. Hey, mpaka Wakagera, yaani Manzese yote imekusanyika hapa leo. Wote wanakuja kusikia udambi udambi wa mtu wa Bongo Movie, mambo yaliyomkuta. Ah, kwenye mitandao huko kuna mambo jamani. Nye, hebu tuitumiege tu. Kuna wanafaidika na kuna wale wanaokula hasara. Hasa kisa cha huyu rafiki yangu wa Bongo Movie nacho kinafurahisha sana. Bongo Movie huyu bwana alikuwa na Bongo Movie wenzake, akawa amesafiri, wameenda Mwanza kikazi. Fika Mwanza pale, kama unavyojua Watanzania tukishawaona hawa mabongo movie watu maarufu, hata mabongo flava tunawapatikia fulani fulani, tunawataja majina na wenyewe huku wakitupungia mikono, yani kama wako peponi hivyo, wanakuwa wanatembea juu juu wakati huo, wakanyagi chini, wakianza kuitwa wanakuwa kama wanapaa, hey, fulani, wanawataja wanawataja, Mwanza imelindima. Basi kupita mtaani, mtaa mmoja mzuri sana, kamkuta dada mmoja wa kizungu yuko na vijana wa huko huko Mwanza. Basi yule mzungu akasema, jamani, mbona hawa watu wanapita watu wanawapatikia ni nini? Yule mwenyeji wake sasa Mwanza akamwambia yule mzungu, hawa ni watu maarufu, watu maarufu hawa ni watu maarufu. Yani hapa kama umekutana sijui na kina nani hawa, sijui wataje wa Marekani huko, sijui wa kina nani huko, eh? Wale mamaarufu ya Marekani mnayajuaga, mimi hata siyajuagi vizuri. Akaambia ndo hawa, ndo hapa Watanzania, unaona watu wanapopapatika umati kwa umati. Ha, kumbe basi na mimi nataka niongee nao basi, hata nipige nao picha na nini na nini. Ah, kuna neno fulani. Jamaa akamuita mmoja aliyekuwa amemfahamu, njoo bwana, dadangu kakuelewa bwana, kakuelewa. Bongo Movie huyo naye yumo kapanda panda na kifua chake mzuri mzuri hivi, ana shevu shevu hivi, wakati mwingine ana shevu mao nini, mzuri. Ni mkaka wa haja kusema ule ukweli, mashallah. Akivaa suti huwa zinamkaa, akivaa kaptula zinamkaa, yani ni ana mwili wa nguo pia. Basi akaitwa pale yule dada akaanza kumuintroduce pale, anaitwa fulani, anaitwa fulani, anacheza michezo fulani ABCD, piga picha na ule dada. Yule dada akasema bwana, tubadilishane basi hata namba za simu. Wakabadilishana namba za simu. Sasa wenzake wale mabongo movie walikuwa nao wakasema, ah, mwenzetu tuna bahati, mzungu akuelewa fasta, mbona dada mwenyewe tena mzuri, sio kama wale wazungu ambao tunaona, unajua kuna wazungu wengine wale hawana tako hawana nini, lakini huyu alikuwa mashallah amejaliwa, ana kitako tako cha kizungu hivyo hivyo, amejaajaa mzuri mzungu, na alafu sio mzee. Unajuaga wazungu wengi wanaoshoboka wanakuwaga wabibi bibi, lakini huyu alikuwa bado kijana, damu changa. Eh, una bahati mwenzetu, una bahati. Eh, wakamshangilia pale, una bahati. Ah, bye bye, na Kiingereza cha uongo uongo pale. Eh, tutaonana, keep in touch, keep in touch. Bye bye. Basi Bongo Movie yule kaondoka. Walipofika tu wamekaa sehemu wanakunywa kunywa pombe, bibi yule mzungu akajichanganya, hi dear. Eh, it was nice to see you today. Na nini na nini Vingereza, mimi simewambia Kiingereza sijui. Basi chati zao zikawa za Kiingereza, hata huyo Bongo Movie Kiingereza hakijui, ndio zile zile za high translation nyingi. Anaenda ana Google kule, ukawii kusema amezimia, akasema amezi 100, ndio hivyo. Basi we nawe punguza bana makelele ya pikipiki. Ah, watu wa Manzese wakishakuwaga na vihonda honda vyao wanatusumbua watu wa kijiweni. Basi bwana, wakaanza kuchati, anawaambia wenzake, ah, huyu kishaingia kingi. Mzungu anampromise bwana, mimi nitakuleta huku nchini kwetu, utakuja utapajua. Hamtajia hata nchi yenyewe ni ipi, akamwambia utakuja. Yaani mimi napenda nije nikukutanishe na watu maarufu huku nchini kwangu na hivi. Nipe akaunti yako ya Instagram. Wakapeana akaunti za Instagram. Ah, mzungu akaingia Insta kule akakuta malaiki mengi, ma comment nini.